Kwanza niwapongeze kamati ya mashindano kwa kuendesha draw katika hali bora na hali nzuri tangu tunaanza mpaka tunafika hii hatua ya robo fainali, tulikuwa katika hakuna malalamiko aina yote. Na draw tumeiona, draw tumefurahia, draw ni ngumu, mechi zote tunaamini zilizoingia hapa timu zote ni timu bora. Kwa hivyo naamini tutaenda kupambana na tutapata mechi nzuri. Kwa kweli ni mechi ngumu. New King tunaheshimu, New King tumewaona katika mechi zao zote au mechi yao tangu hapo wanacheza ligi daraja la kwanza, lakini hata mechi waliomaliza na mafunzo ambao New King walipata matokeo ya penalty, pia tuliangalia ni timu ambayo nzuri, haijapishana sana na hizi timu ambazo tuko Premier. Ni timu ya daraja la kwanza, lakini ukiwaona wanavyocheza utaona ni timu kama ya Premier. Malengo yetu ni sisi mwaka huu ni kuchukua makombe yote mawili, kombe la ligi ikiwemo na kombe la FA. Kwa hiyo tunapambana na tunamwomba Mungu atufanikishe malengo yetu, kwa sababu mwaka jana huu tukichukua bingwa wa ligi tutakuwa mara tatu mfululizo, lakini tunataka kwa sababu ile kombe la FA tumelikosa kwa muda mrefu sasa. Kwa hivyo tunataka tuangukie na upande wa pili. Kwa kweli kutokana na kwanza hali ya vijana wetu, viongozi wetu, lakini hata mkuu wetu ambaye wa kikosi Kamanda Msingiri anatupa support sana na anatuwezesha kwa kila hali, kila tunapokwama yeye anatuwezesha, na vijana wana moral, kila wanachokihitaji wanapata. Kwa hivyo tunaamini tuna kikosi bora, tunaamini tuna kila hali ya kuwa mabingwa wa makombe yote mawili. Kwa kweli sisi kama kawaida yetu, sisi hatuna mpira wa papara, mpira wetu wa kutafuta space, lakini tunaamini itakuwa ni mechi ngumu sababu New King si timu ya kubeza, na tunaingia katika mchezo huu tukiwa tunawaheshimu New King. Kwa hivyo tunaamini tutakuwa ni mechi nzuri. Tunaambia tu wapenzi na washabiki wote wajitokeze, wana KMKM na raia wote wa Zanzibar wajitokeze katika siku hii ambayo tayari ratiba imeshatoka, siku ikiwa tarehe 23, wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Mau ili kuja kuona kandanda safi linalotolewa na timu ya KMKM lakini pamoja na timu ya New King.